Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fetty Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu mtaani wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano. Ameweza kunisimulia kwa ufupi ni kwamba mkasa wake unahusiana na kuishi na mwanamke ambaye sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ameweza kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya nikusogezee mwanafamilia wa Fetty Media nawe pia upate kufahamu. Kwa hiyo nisio mwongeaji sana, twende moja kwa moja kwa mshikaji. Vipi kaka?
Kama kawa.
Kwema.
Kwa fresh kabisa.
Okay, kwa haraka haraka labda mtazamaji hapa wa Fetty Media anataka kufahamu na familia kama nani?
Musa Msechu.
Musa anapiga mshikaji.
Fundi gereji.
Okay, Musa, umeweza kunisimulia mkasa wako kwa ufupi zaidi, ningependa ushirikiane na wafuatiliaji hapa Fetty Media nao pia wapate kufahamu.
Ndio. Bwana mimi siku moja alikaa home, ilikuwa Jumamosi. Nilikuwa nimetulia zangu nyumbani nini. Mida kama saa 12 hivi. Umeona bwana, alikuwa na njaa balaa. Sasa katokea wanangu wa gereji.
Jioni.
Jioni wanangu wakatokea gereji. Bwana Musa vipi? Safi safi. Bwana twenzetu klabu. Umeona bwana, tukununulia msosi nini, mabia. Muda huo unawaza nilikuwa na njaa balaa. Kaona wanangu wameniforce tuingie mtaani huko klabu. Mimi mwenyewe
Umesema kwamba ulikuwa na njaa, uliwaaminije wakati stori nyingi zinafahamika kwamba mlevi anakununulia pombe ila chakula hawezi kukununulia?
mimi sio mtumiaji kivile sana kwa sababu unajua taanza kula chakula nikishapiga msosi lazima niguse kidogo kama moja mbili hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni wanangu wale. Kwa hiyo hawezi kunidanganya, kakubali. Bwana kawa tukatoka na washikaji wangu wa gereji. Kafika mpaka klabu. So unajua. Kafika bwana, nimekaa zangu nashangaa kuna dada mmoja anakuja. Pisi balaa, so yani sio kitoto. Umeona bwana? Akaja bwana, samani kaka, mambo vipi? Poa. Mzima mzima. Ndio unaitwa Musa? Nikamwambia unaitwa Musa ndio. Shingaa amejuaje jina langu? Nikamwambia bwana mimi sitaki.
Na kuweza kumuuliza kwamba wewe umejuaje jina langu au ukapotezea kutokana na mtoto alikuwa mkali.
Nimemuuliza kwamba umejuaje jina langu? Akaniambia hutaki kujua kwa sababu utajua baadaye. Umeona bwana? Kwa akaniambiaje? Bwana mimi nimetokea kukupenda. Kashangaa peace kama yeye, watoto wazuri kama wanakuwaje? Wana yani watanzaje kunipenda mimi kwa sababu najua hii sio level yangu bwana. Si umeona? Nikaona udada vipi? Nikamwambia isiwe kesi. Shangaa pale pale nimekaa. Nashangaa simu anaita. Ananiambia namba yangu huyo. Nikamwambia namba yangu nani kakupa? Nikamwambia kanipa rafiki yako. Umeona? Sasa baadaye kabla hapo baadaye nimetoka nikamuuliza mshikaji wangu. Oa. Kuna dem fulani vile kaa naye pale, umpa namba yangu, washikaji wote wakakataa, si unajua. Akasema bwana sisi tujampa namba ule dem. Umeona bwana? Karudi tena kwenye meza kwa sababu nilitoka kwenda chooni nikakuta washikaji nikauliza. Kwa hiyo nikarudi tena kwa ile meza. Sasa yule dem harakati ya pale akasema bwana mimi ananielewa, atakuja mtaani ghetto, si unajua zile. Akamwambia wewe utakujaje pale nani kwangu wakati upo pajui? Akaniambia usiwaze, kuhusu hilo niachie mimi. Mimi nitakuja. Tukatoka pale, akaniambia poa. Umeona bwana? Sasa mimi nimekaa zangu nyumbani, nimetulia. Umeona bwana? Mara ghafla nashangaa mlango unagongwa. Koko. Kaambia karibu. Kaniambia mimi ndo nani mimi Lucy. Kaambia Lucy, kaambia Lucy wapi? Tulikutana kule klabu. Umeona bwana? Kaambia ingia. Fungua mlango akaingia. Bwana vipi sasa? Fresh tukawa kwenye mahusiano, unajua zile. Nikawa maisha yangu yalikuwa magumu sana. Gereji ile nashinda na wanangu kibao spana nini kwa siku nashindia buku, si unajua zile. Sasa yule demu kwa sababu alikuwa ashanipenda, ashanionyesha mapenzi ya kweli kunipenda, umeona bwana. Sasa kwa maisha yangu yote yule demu kaanza kunipangia nyumba kali, si unajua? Kanipangia nyumba kali nini, kanunulia pikipiki, gari, umeona bwana. Nikawa natamba nini pale mtaani. Umeona bwana. Sasa kutamba yule demu ananipenda, siku moja akaniambiaje, mimi bwana nakuhudumia kitu kila unachokitaka wewe, umeona? Kile unachokitaka wewe. Mimi hapa siku sitaki nikuone na demu yoyote na mtu yoyote zaidi yake ambayo demu Lucy. Umeona bwana? Sasa yule demu
Na hapo wakati mmeishi kwa muda gani?
hapo tuseme kama ni wiki mbili hivi. Umeona bwana?
Uliamini vipi kuishi na mtu ambaye umfahamu, alafu pili hata kwao upafahamu?
Uliamini vipi hicho kitu?
Yeye kaniambia kuhusu hilo sitaki kujua kwa sababu baba yake yeye hataki yaani mtu yote ajue kwao. Kwa mimi nikaamini kwamba yule demu ni mzuri, nikajua akishua nini sijua ana hela, unajua. Kwa muonekano wake mwenyewe peace yani. Umeona bana. Kwa hiyo utajua huyu akishua huyu.
Naye kwambia na kazi gani?
Akawa Tabata.
Okay.
Umeona bana. Sasa demu kaniambia anakaa Tabata. Sasa siku kaniambia bwana, mimi sitaki kukuona demu yoyote. Umeona bana. Mimi nikija kuona demu yoyote, yani sipendi. Siku hiyo bwana nimekaa zangu tu nimetulia. Nikamcheki demu wangu wa zamani. Kaniambia kasafiri nani huyu demu, Urusi huyo. Kaniambia yeye kasafiri. Sasa mimi nikamvutia waya huyu demu wangu nani, demu wangu ambao yani toka nitoka yani kitambo hicho nimeanza naye.
Kabla hata hujampata.
Kabla hata sijampata. Sasa yule demu alikuwa na mazingira fulani ya kunikataa mimi. Huyo demu wangu huyu ambaye nimeanza naye chini kunikataa mimi.
Kivipi?
Yaani alikuwa ananipenda lakini kama ananisuasua kama sina hela hela nini, ama mimi fundi gereji, si unajua zile. Kwamba huyu wa kawaida sana huyu hela hana. Nikamwambia po isiwe kesi. Kamvutia waya, kaja magetoni. Akaja, nikamwambia njoo ujue napoishi. Kaja nini akakuta pale ndani vitu safi, unajua bwana. Kila kitu. Akaniambia unaishi hapa? Nikamwambia ndio naishi hapa. Huu yaani umekuwaje kwenye mazingira haya ghafla fulani imekuja? Kawa wanamiliki vitu vizuri. Nikamwambia je, mimi ni mwanaume. Kwa vitu kama hivi natafuta. Hawa sio kesi. Yule demu akaanza, sio mahaba demu akikuta una vitu unajua. Kuwa anaamsha amsha mwenyewe akajua, kweli hapa demu wangu ananipenda. Sasa nimekaa nimetulia. Yule demu kama kawaida tu wakubwa tukutana tuna getoni, unajua. Tukafanya yetu tukamaliza. Ilikuwa mishale kama saa 2 hivi. Sasa nikatoka hapo nikaenda dukani, nikachukua nani pale chakula pale, kuna mazaa moja jirani anauza pale, nikachukua msosi, nikaenda ndani nikala. Kapiga wasali, nilikuwa nimechoka sana. Nikaamua nilale zangu. Sasa kulala ilikuwa kama mida, kwa sababu niliacha speaker nini radio ilikuwa napiga muziki kidogo kidogo. Sasa wakati nimelala kwa kama mida saa 6 hivi, pap, muziki umezima. Taa zote zikazima, kajua umeme. Kuchungulia bado luku majirani bado zinawaka. Kaona sio kesi. Sasa nimelala, nageuka hivi kama nagusagusa mtu. Umeona bro? Oh, si ulipagawa. Shinga mtu namgusa. Shinga ule demu wangu, harusi wewe vipi usimeniambia namshika yani? Namshika kabisa ndo yeye. Nikamwambiaje? Wewe umeniambia umesafiri. Sasa umesafirije wakati nakuona pembeni hapa? Bro, hapo tumbo linauma, nasikia kuharisha.
Na milango ilikuwa imefunga.
Na wakati milango hiyo muda huo, wakati milango yani milango yote nimefunga, geti nimefunga.
Ukaenda kuhakikisha.
Nimeenda kuhakikisha. Narudi mte kalala, nikamwambia relax baby. Relax, usio na wasiwasi. Niko kwa ajili yako. Akanambia. Kuna kitu leo umefanya na nilikukataza hicho kitu, usiku nikikutana nani nikigundua kwamba umekifanya sitokuelewa. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia wewe ulikuwa na mtu. Umeona bwana? Ulikuwa na mtu hapa ndani. Nikamwambia sia. Unajua tena baby bwana, mimi siwezi kuwa na mtu zaidi yako wewe, mimi nakupenda. Akaniambia hapana, huwezi kunidanganya bwana. Mimi najua. Unajua zile. Mimi najua, kwa huwezi kunidanganya. Akaniambia wewe umelala na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe umelala naye hapa ndani kwenye chumba changu. Mimi hapa, mimi kila kitu unachotaka nakufanyia, afu leo unanisaliti kirahisi rahisi. Unaona bwana? Pale tumbo linaniuma kisenge pale. Yani naumwa kibalaa yani.
Ukuwaza labda pengine ni majirani wamemsimulia.
Hamna. Nilihisi hivyo hivyo kwa sababu wakati naingia naye yule mwingine, kuna dada mmoja hivi jirani pale alikuwa kidogo yani kama wana urafiki fulani hivi usijua hata mashoga shoga nini. Kwa mawazo yangu haraka haraka nikahisi ni yule. Umeona bana? Kwa mawazo haraka haraka nikajua ni yule. Sasa wakati nimekaa zangu nimetulia. Wakati hapo
Mpo katika mazungumzo.
mazungumzo hapo ni mshike mshike hapo. Bwana Odemo akaniambia mimi naondoka, lakini utakuja kujuta. Bwana, wakati nimelala hapo nasikia tu yani mwili mzima unatoka jasho. Umeona bro? Mwili mzima unatoka jasho. Sakati nimelala we ikafika saa 1. Wakati saa 1 ile ninaamka nashangaa mwili mzito, kunyanyua mguu hivi mzito, yani mzito kupanauma.
Asubuhi.
Asubuhi hiyo uenda saa 1 hivi. Wakati nataka nilenge.